Kariuki, KTN News.
To unfortunate news, a village in Mwatate constituency in Taita Taveta County is mourning the death of 8 members of a family who were among 20 people who died in a road crash on Friday night. The deceased were heading to Mombasa for a wedding when the accident involving a shuttle and a truck occurred at Samburu along the Mombasa highway. Hezron Kimari with that sad story from Voi.
At Moi County Referral Hospital, Voi, it was shock and pain as grieving relatives come to terms with the last night road crash that claimed 20 lives. Among the dead were relatives and friends from Geno village who died when their shuttle matatu collided on with a truck. The accident occurred at Samburu area along Mombasa-Nairobi highway.
Nimefika hapa Moi Hospital Mortuary kwa sababu ya kupoteza watu wetu, watu 8 kutoka kijiji cha Mgeno ambao walikuwa wanaelekea harusini hiyo jana, na kutokana na ajali iliyopatikana katika barabara ya kwenda Mombasa wakafariki watu 8 na mmoja amepata majeraha mabaya, ako katika hospitali ya Coast General. Hawa watu ni watu wanawake 7, wanawake 6 na watoto 2 ndio wamefariki dunia.
Kufika jana jioni nikaona nini picha kwa mitandao ikiwa kwamba ajali imepatikana kule, lakini sasa sikuwa na habari kama wao walikuwa ndani. Sasa kufika asubuhi ndo napigiwa simu na mjomba akiniambia kwamba kazini yako katika ile gari walikuwa wakisafiria wamepata ajali. Ndo nikaingia tena kwa mtandao kuangalia vizuri, nikaona picha ya my cousin.
Mwenye ambao walikuwa wanaenda harusini mwao ni wifi yangu na ni mashemegi, ni binamu, wote ni familia moja. Hata mi mwenyewe ningekuwa siko kazi, hata pia ningekuwa hapo kwa hiyo gari.
5 bodies of those who perished are currently lying at the Kinango Hospital mortuary.
Tumefika hapa mochari, tumepata